Tunaangalia kwanza na tamasha la Simba almaarufu kama Simba Day na yale angalau kidogo yaliyojitokeza, ambako mwanahabari wetu Said Makala ametuandalia habari inayosema timu ya Simba Dar es Salaam ikisherehekea miaka yake 80 iliweza kuifunga FC Leopards ya Kenya mabao 4-0 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliopigwa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mshambuliaji chipukizi wa kimataifa wa Tanzania Ibrahim Hajibu Migomba aliendelea kumvutia kocha mpya Mkamerun Joseph Maurice Omog baada ya kufunga mabao mawili, huku wachezaji wapya Mrundi Laudit Mavugo na Shiza Kichuya wakipachika bao moja kila moja. Katika mchezo huo ulioshuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mfanyabiashara Nazi wa Mohamed Dewji Mo, klabu hiyo inayoongozwa na Rais Evans Aveva ikitambulisha rasmi kikosi kilichosajiliwa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni.